Ule mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha Simba, Leonel Ateba, ambaye ametupia mabao 8 kati ya 38 ambayo amefungwa na Simba msimu wa 2024-25, amekuwa kwenye majanga ya kukwama kutumia nafasi ambazo zinapatikana ndani ya uwanja kwenye mechi za ushindani. Ni mabao 4 amefunga Ateba kwa mapigo ya penati, ikiwa inamaanisha kwamba hajawa imara katika kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya uwanja, hasa zile krosi. Katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa Februari 11, 2025, Ateba alikosa nafasi zaidi ya 5 za wazi akiwa ndani ya 18, ikiwa ni pamoja na ile aliyobaki yeye na lango. Kazi yake alikuwa kuchagua upande wa kuujaza mpira kambani. Hiyo ilikuwa ni krosi matata kutoka kwa Zimbwe Junior ambaye ni nahodha wa Simba. Dakika 43 ilimkuta akiwa katika nafasi nzuri, ni baada ya kipa Sebu Sebu wa Tanzania Prison kupishana na mpira huo. Mpango kazi wake akitumia mguu wa kulia akiwa ndani ya 18 haukuwa na bahati nzuri, kwa kuwa pigo lake lilikwenda nje kidogo ya lango, ikawa ni faida kwa Prison ambao hawakufungwa bao la na Ateba. Ukiweka kando hilo, Ateba alikosa nafasi nyingine, ilikuwa dakika ya 15, 35, 62 na dakika ya 70. Ni pasi moja ya bao alitoa dakika ya 44, alimpa Elie Mpanzu ambaye alifungua akaunti yake ya mabao ndani ya ligi msimu 2024-25 akiwa na uzi wa Simba. Ateba ni mechi 13 amecheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akihusika katika mabao 11, kafunga mabao 8 na katoa pasi 3 za mabao akiwa amekomba jumla ya dakika 978 ndani ya ligi namba 4 kwa ubora. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.